Kufanyaje?
Niende tu kuwasalimia.
Sema kataza kabisa kutembea na kaka yako hapa.
Sasa mama, mimi nimekuwa mbuzi kila siku nakaa tu nyumbani, hamna hata kutoka.
Ah. Kumbe unataka kuleta shughuli eti.
Oya. Wewe, wabi mkubwa wewe. Wewe nilikwambiaje wewe? Nilikwambiaje wewe? Kwa hiyo umeshindwa kunielewa, si ndio? Au vipi? Ah, umo umo. Wewe nilikwambiaje wewe? Nilikwambiaje nakwambia? Ah, nilikwambiaje sasa? Nakwambia nilikwambiaje unachukua simu njoo hapa. Njoo hapa. Nilikwambiaje? Ah, subiri, nilikwambiaje? Wewe unashindwa kunielewa mimi kama mtu mzima, si ndio? Au vipi? Ah, unashindwa kunielewa? Eh? Unashindwa kunielewa? Tenge nini? Na uje urudie kitu kama hicho tena. Wewe mkubwa wewe. Mimi naongea ni mara mwisho. Mkanye mwanao bi mkubwa, kuna siku ndio hujafanya kitu cha ajabu. Sawa? Mimi nimemfuma kabisa na boya boya mmoja ambaye ataeleweki, yani pakipashikuna yani. Mkanye mwanao, kuna siku ndio yani hapo ndio nimetoa kichwa. Nimaliza hivyo. Vizuri boya huyo. Boya, wewe kako yuko wapi wewe? Unachukua simu ya watoto wadogo sio? Na kwa nini unachukua simu ya watoto wadogo? Kakako yuko wapi? Njoo sogea hapa. Kakako yuko wapi?
Alikuwepo tu hapa.
Uli nakwambia ongea, kakako yuko wapi?
Alikuwepo tu hapa.
Oya, nisikize vizuri kwa makini sawa? Yaani mimi ndo ndondo chafu, sawa? Ndondo ndondo chafu, hakuna mwingine hapa kitani.
Chafu. Chafu.
Nani mwingine? Nani? Nani mwingine? Mwamba, Konki, sogea hapa naongea na wewe. Hata nikutembezee baba. Nikutembezee baba. Naweka panga langu hapa. Shogako uko wapi?
Alikuwepo tu hapa, sijui alikoenda.
Au sio? Wewe shogako akija, mwambie amekuja mwamba. Sawa? Sogea hapa vipi? Unaenda wapi? Umepigwa au? Oya, sogea hapa nakuuliza, nakwambia tena sogea hapa. Nisikize vizuri mwanamke. Umenielewa? Akija malaya wako, mwambie amekuja mnyama. Kuanzia leo nisiye nikamwona namfuatilia mdogo wangu hata siku hii. Hata siku hii. Hiyo ni onyo natoa, onyo. Na akija akifanya tena. Muona lipanga?
Nimekusikia.
Muona lipanga, tulia, tulia hapa.
Nimekusikia.
Hamna mtu akunizuia kwa mambo yangu mimi, nisikie. Mwambie nitakapokutana naye popote atajuta kuzaliwa. Njoo hapa kwanza. Siwezi kuacha vitu vizuri hivi hapa. Sogeza mkono hapa wewe. Oya nini? Unavaa vitu vizuri unaenda mnadani huko, hapo unajua tuvalia bushi bushi huko. Hivi ndivyo vya kufuga sisi. Umenielewa mpaka hapo? Endelea sasa kupalilia. Nimemaliza kazi yangu.
Kemaneko.
Nini? Sasa dada nini usiseme?
Ametoka hapa kaka yake na Zawadi. Anakutafuta wewe.
Dada. Dada, sikiza. Ina maana unamaanisha kaka yake na Zawadi alikuwa hapa nyumbani sasa hivi?
Alikuwa hapa ametoka, yani mmepishana muda kidogo tu Kemaneko.
Ah.
Yani anakutafuta kwa hali na mali na amesema hivi, kuanzia leo asikuone sijui amekukuta huko na mdogo wake.
Dada, sasa iko hivi, sawa? Ni Zawadi kuna changamoto ambazo ziko nyumbani kwao alikuwa ananieleza. Kakake anamforce kuolewa, Zawadi hataki. Ndio maana sasa hivi nilikuwa naye kuanzia kule. Sawa, kuna sehemu tulikuwa tumekutana, alikuwa anaenda kukata kuni. Sasa tulipofika amenikuta pale amenipiga piga sana sasa.
Achana na Zawadi mdogo wangu.
Lakini dada, nisikize, Zawadi nampenda dada na anamlazimisha kuolewa.
Sijakataa unampenda, sasa tutafanyaje? Maisha yenyewe ndo haya. Eh? Mwache aolewe. Najua unampenda, sasa utafanyaje? Uwezo wako hautoshi.
Basi sawa dada, basi tuachane nayo, mimi niko ndani.
Naomba unielewe mdogo wangu.
Basi sawa dada, nimekuelewa.
Unafikiri tutafanyaje? Yaani alichonifanyia hapo mimi tu ndo najua.
Amenipiga mno mimi hapa mdogo wangu.
Lakini sawa dada, pole. Nisamehe tu mimi maana changamoto hizo nazisababisha mimi. Pole dada. Akija mtu mwingine usimwambie nipo eh.
Haya.
Sawa.
Kuwa makini mdogo wangu, tutakufa.
Sawa dada.
Zawadi, nachosema hivi, uolewe mwanangu. Na yule baba sasa unayemng'ang'ania yule nani hawara yako yule hamtaki sasa kaka yako, utafanyaje? Unaona? Yaani tununulie, tujengewe nyumba, tununuliwe viti, tununuliwe vitanda. Unaona? Upendi mwanangu eh? Olewa mwanangu, na mimi uniinue. Baba yako amekufa maskini, na wewe tena uniangushe kweli mwanangu? Nihurumie basi, si uolewe tuna yule kijana, tujengewe nyumba, maisha yenyewe tunakalia gogo, kulala kwenyewe chini eh? Hata wakija wageni wa heshima kweli hivi Mwanangu, mbona unataka kuniangusha eh?
Sasa mama, niolewe na mtu ambaye simpendi, sitaki.
Sasa
Yeye kama ananipiga anipige tu aniwe, lakini siolewi.
naumia sasa na mimi wakati unapigwa hapa, kwani mimi aliniumi?
Nimewashaambia sitaki kuolewa, kwa nini unanilazimisha?
Ehe, mimi simtaki maskini wako na kaka yako hamtaki.
Kwani mnaolewa nyie, sinaolewa mimi?
Kwa hiyo tuletee maskini hapa
Basi nimwambia sitaki kuolewa na sitaki na sitaki.
tena kujirubuni na hao wenzio, hao maraya wenzio hao, na utaolewa tena, unaolewa.
Umeona bwana shemeji? Kwa hiyo mission nzima ndio hii hapo, mimi nishaimaliza. Nishamaliza kikaksi yani. Ile kishingungu nini mwanangu, yani mambo yamekaa mfyade. Mdogo wangu ashaeleweka kaingia kwenye 18. Kwa hiyo mambo ya oya yani fresh, unyama mwingi. Kwa kilichobaki hapo bwashe kimebaki kwako wewe Big Lai.
Sawa kabisa Bashemu.
Yani ni wewe tu ni kumaliza nini masuala ya malinga nini, lakini mdogo wangu ashaeleweka, yani kumchukua tu fresh, unyama mwingi. Mimi sikwambia nakupanga ataeleweka. Kwa hiyo kashaeleweka.
Sasa nashukuru sana kama mmekubali. Mimi sasa kinachofuata kwa sasa ni kutimiza nami agizo ambalo linaelekeza kuhusu mahali. Na mimi kwa upande mwingine, upande mmoja kwenda hatua nyingine nimeshamaliza. Kwa hiyo kwa kuwa nimeshajiandaa sasa hivi kuhusu mahali niko vizuri kabisa. Lengo langu Bashemu, hapa nilipo jinsi nilivyojiandaa kuhusu mahali, nimejiandaa kwa 100,000 Bashemu.
Unajua ni bwaze, mwanangu mimi nakuheshimu sana afu unaanza kuniletea dharau za kiboya yani.
Na Bashemu.
Unajua mimi nakuheshimu kinyama, yani mpaka sasa nimetulia hapa mwanangu, madili mengi amenipita kushanta. Si unaelewa? Fanya hivi, tusiongee hapa, tuongelee kuhusiana mbuzi hapa wala kuku. Tunaongelea kuhusu mdogo wangu. Mwanangu ni piskali ujue. Piskali mdogo wangu amekaa unyama mwingi, anakiwa anatembea ni mwenyewe. Naamini hata mama shetani yenyewe anashtuka kwamba kweli amepita mtoto. Mtoto mweupe amekaa unyama mwingi, shepu dodo hili. Unajua anaishije yule? Fanya hivi Big Light, tusiongee mambo mengi, sawa? Fanya hivi sasa. Fanya hivi sasa. Toa laki hizi, 500,000, alafu hapo nimekufanyia fair. Nimekufanyia fair 500,000 babdashi yetu tumeishia hapo.
Bashemeji, maneno yasio mengi. Mimi uhakika ambao jinsi nilivyojiandaa, nami inabidi tu niongeze kulingana na kwamba mdogo wako nimemshamkubali sana. Bashemu, nipokee kwa namna nami ni jinsi nilivyojiandaa. Nakupa laki hizi 200,000.
Oya, mwanangu wewe, na mimi nakufanyia hivi, sawa? Wewe umeniambia 200,000 na mimi nakufanyia fair. Sawa? Nakufanyia fair kama shemeji yangu kwa sababu mwamba nakukubali afu najiamini. Fanya hivi. Toa 400,000. Tuishie hapo. Yaani 400,000 mwanangu ni fair, afu nimekufanyia mapungufu yani bila bibi bila, yani nimekufanyia mapungufu bila kinyongo yani afu kutoka moyoni 400,000.
Ila ningeomba nahitaji kwa sababu na nia njema na dada yako. Tafadhali nakupa 250.
Ona dharau, naona umtaki mdogo wangu.
Sikiliza basi Bashemu.
Nini sasa?
Bashemu, nielewe. Yaani nami nihurumie kule nilikotoka ni mbali.
Au sio? Sema nini mwanangu, sitaki nikuletee unyama mwingi, fanya hivi. Na mimi nakufanyia bei ya mwisho kabisa. Unajua mwanangu atuongelee mbuzi hapa, tuongelee binadamu mwanangu. Yule anaenda kuzalia, anaenda kuishi na kuzalia watoto kuliko hata yule ambao unanipa ujue. Huwezi ukajua watoto watakuwa kina nani baadaye. Fanya hivi, 300,000 mwisho. Hapo nimemaliza kikaksi kikonke haina kupinga ipingiki. 300,000.
Basi haina shida, nimekubali.
Hiyo hela hiyo mwanangu keshaipanga hiyo, kishaihesabu kabisa, umeweka minjeguko mingi. Fanya hivyo utaniletea Shanghai hizo hapa tulipokutana ukanisimamisha ile, ukanipa ile foni, ukanipa simu, ukanipa na ile hela. Sawa. Kwa chini yake sasa ndio kuna Apollo wangu hivi ya kushanta wauni masela wanakaa mitaa ile. Utakuta pale ule mtaa kuna msingi umejengwa hivi afu kuna matofali yamepangana, sawa, yamepangwa. Afu pale Apollo ndo tunapoishi. Yaani ukifika hapo kiita ndondo chafu, muuni niko pale muda wote na saa yoyote. Uniletee huo mpunga hapo. Yaani unalimaliza mimi akina Bimdashi wale hawaendani nayo hiyo hela, mimi ndo nitakao wagawa, mimi ndo baba wa familia, ndo kichwa. Au vipi?
Basi haina shida.
Unyama mwingi, fanya hivi bwana shemeji, mbona tukutuku yako umeipaki pale. Fanya hivi, nipe lift. Yaani nataka nifike mpaka kwako nikaone mitaa ya kioyao ya mitaani uko vipi?
Hilo kabisa ndio wasiwasi kabisa.